Allahumma salli. Sitara inaenda mbali. Hata hivi vitu tunavyokula hivi, mnajua wanapewa masharti gani kwa wataalamu? Mnajua? Bwana, ukitaka kuuza sana, mtu akipita tu pale anajiuliza, huku ndo naenda wapi? Pale ndo natakiwa nikanunue. Bwana, chukua damu fulani hiyo, sijui changanye na nini, wewe ungekula wewe? Ungekula? Tunakula hadi vitumbua, chipsi, nini. Saturullahi taala alaina, Mwenyezi Mungu ametustiri katika tunayoyafanya. Lakini tulishawahi kukaa kufikiri kwamba saturullah, sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika mengi yasiyofaa tunayoyafanya ni katika neema kubwa alizotutunuku Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Mtume Muhammad kama ilivyotangulia hapa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekuwa nyinyi kwa Mtume Muhammad mna kiigizo chema. Mtume alikuwa kana qudwatan hasana fi shukri, alikuwa ni kiigizo chema katika kushukuru. Kana yaabudu rabbahu hatta tawarramat qadamah, alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka nyayo zake zikavimba, zinavia damu nyayo za Mtume Muhammad. Aisha anamuuliza, tabu yote ya nini ya Rasulullah? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah subhanahu wa ta'ala yote amekusamehe, nini ya Rasulullah? Afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura, basi nisiwe mja mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Dhurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura, inna Allaha shakirun alim. Allahu akbar. Kazi ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika jumla ya mambo ambayo tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Afala akunu abdan shakura, pigilia mstari, abdan shakura. Abdan ni mtu ambaye hana makuu, shakura siku zote anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hal huwa qudwatun hasana fi shukri, qudwatun lana, tunamuiga Mtume Muhammad. Na kushukuru ndio lengo la kuumbwa kwetu. Leo nazungumza wazi hapa kwa kinywa kipana, lengo la kuumbwa kwetu ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Niulize kwa nini nasema hivyo? Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Ndio jibu lako. Wallahu akhrajakum, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala tu. Ile takdimi ya ikhtisas, takhsis, kwamba Mwenyezi Mungu wallahu akhrajakum, mtoaji ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingineo. Thumma sabila yassara. So ile zafarani unaandika wana kwenye karatasi nyeupe, bwana mpeni anywe bwana atajifungua. Mtoaji Mungu, zafarani sababu. Sije mkanipa hukumu bure, amkawinyi. Zafarani nini? Andikeni sawa, lakini ni nini? Wallahu akhrajakum, mtoaji ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika majina yake huwal mukhrij, mtoaji. Wallahu akhrajakum, ni yeye pekee ndiye aliyekutoeni min butuni ummahatikum, majaz mursali, min butuni kwa maana min arhami. Jamaa tumeelewana bado? Siendi katika huo uwanja. Min butuni ummahatikum, kakutoeni katika mifuko ya uzazi ya mama zenu. La ta'lamuna shay'a, hamna chochote mnachokijua nyie. Shay'a, nakira hiyo, si ndio? Wanakira tufidu al-umum.
La ta'lamuna shay'a, hamna chochote mnachokijua. Uwanja huu hamujui, maulidi hamjui, hamna chochote. Mwanamke mzuri hamumjui, Mwanza hamuijui, Sato hamjui, Sangara hamumjui, shay'a. Wajaala lakum sama, Mwenyezi Mungu kwa huruma yake, kwa fadhila zake akakupeni uwezo wa kusikia, wal absar akakupeni uwezo wa kuona, wal afida akakupeni na nini? Na akili. Nini? La'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala maana yake nini? Ni kuzitumia vizuri neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Umepewa masikio, sikilizia vitu vizuri, sio kumsikiliza Zuchu. Sio kumsikiliza nani? Zuchu. Umepewa macho, tazama yaliyo ya halali, sio kutazama mizigo. Sheikh, kuna mtu shekhe mpaka ana hadithi yake, anatazama mpaka mtu anakata kona. Namuuliza bwana wewe shehe vipi bwana? An-nadhratul ula laka wa thaniya alaika. Tazamo la kwanza haki yako, la pili juu yako. Mimi nimeangalia sijakapua shekhe. Kwa nimetazama shekhe sijakapua. We mtu we sema una yako bwana we. Hiyo hadithi ya mtume iache. An-nadhratul ula imetokea bahati mbaya, mtu kapita kakutana na macho yako, hewa Allah, bahati mbaya, lakini sio kukodoa. Wengine kazi yao raha yao kukaa kuwatazama wake za watu tu. Sasa wewe wakati wa kuchagua ulikuwa wapi? Fursa ulikuwa nayo ya kuchagua, unakaa unawasumbua, mtakuwaletea hasadi wenzako. Unaweza ukamwangalia mke wa mtu hasadi ikakuingia, la ainu haku, si ndio? Ikatokea moto, mtu kaungua, alikuwa mzuri. Macho haya, macho kama alivyokuwa na rahma vile vile ana nakama haya macho. Kuna mtu mwingine moyo wake ulivyokuwa mchafu, akikutazama tu shekhe, una kanzu yako inaungua hii, ukipiga pasi inaungua. Inaungua shekhe. Usipokomana kul a'udhu birabbil falaq, maiki inazima. Kuna mtu juzi alikuwa anasoma kitu fulani sikitaji, watu wakamnyang'anya sauti shekhe. Mtu kamtazama kamnyang'anya sauti shekhe. Macho haya. Ndio maana tunaambiwa kazi kubwa alisema Sheikh, swafa uruhi wal qalbi, kwamba mioyo yetu iwe Mtume anaambiwa katika maneno ya kwanza, wa thiyabaka. Thiyab sio nguo hizi. Thiyab katika lugha ya Kiarabu ina maana ya moyo. Fashakaktu birumhi al-asammi thiyabahu. Umeona? Fashakaktu birumhi al-asammi thiyabahu ay qalbahu. Turudi katika lugha, katika al-adab al-arabi, katika fasihi ya Kiarabu, mioyo inatakiwa iwe safi. Kama tunavyochukua udhu katika misikiti, tuchukue udhu wa moyo, mioyo yetu iwe. Kwani hata misikitini shida yetu si mioyo yetu michafu tu, mioyo yetu michafu, hatuna ikhlasi, wengi wetu tunaria katika kuzungumza huku ria, katika kuimba ria, katika kusoma Qur'ani ria. Jambo likishaingiliwa na ria, basi Mungu hayupo hapo. Man amila amalan ashraka ma'i ghairi taraktuhu wa amala.
Mtu akifanya jambo alafu akaweka lengo jengine, sio mimi nikawa sipo pale, jambo langu mimi akaweka lengo jengine, hilo jambo namwachia yeye, sio langu mimi. Na ndio maana leo hata mawaidha hayana athari. Hiyo nazungumzwa athari haipo kwa sababu ikhlasi hakuna. Ndio maana muassis wa tariqa al-Qassariya Ahmad al-Qassar, muassis wa at-tariqa al-Qassariya au at-tariqa al-Malamiyya au at-tariqa al-Malamatia, muassis Ahmad al-Qassar, siku moja aliulizwa, ma balu kalami salafi anfa'u min kalamina, mbona maneno ya waliotangulia yana athari kubwa kuliko maneno yetu? Akasema liannahum takallamu li'izzi al-islam, wao walizungumza kuutafutia heshima Uislamu, wanajati nufus, na nafsi ziokoke, wa talabil akhira, na kutafuta akhira, wa nahnu natakallamu li'izzi nafsi, na sisi tunazungumza kwa ajili ya kujitengenezea jina, kwa ajili ya kuzitengenezea heshima nafsi zetu sisi, sio Uislamu. Wa nahnu natakallamu li'izzi nafsi, sisi tunazungumza lengo letu tuwe mashuhuri, watu watukubali kama hivi, ndio lengo letu hilo.
Inna lillahi.
Wa nahnu natakallamu li'izzi an-nafsi wa talabi dunya, na wenye hela zao wakituona kama hivi tunatamka, basi watupende, watupe na mizigo. Wenye hela zao wafanye nini? Watupende, watupe na nini? Na mizigo. Mizigo kwa maana ya pesa, noti. Shekhe wangu pale. Lakini bida nini? Hasana eh? Wa talabi dunia, tunazungumza kwa ajili ya dunia. Ndio matatizo yote. Tatu akamaliza Ahmad al-Qassar, wa ridha al-khalq. Tunatafuta si kupendeza kwa watu.
Sallallahu ala Muhammad.
Taka kupendeza si watu wakituona, anajua yule bwana. Hata mawaidha yetu hayakisi matatizo ya watu waliokuwa nayo.